Wizara hii haipati fedha ya kutekeleza miradi. Lakini pili, wizara hii hailipi wakandarasi. Na tatu, wizara hii miradi haikamiliki. Kwa hiyo ni mambo hayo mambo matatu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye swala la wakandarasi hasa wa ndani kutokulipwa, Mheshimiwa Spika, mimi nadhani serikali ni lazima iangalie na isichukulie utulivu wa wakandarasi wetu, unyonge wa wakandarasi ikauchukulia kama ni jambo wanaweza kucheza nalo wanavyotaka na wanaweza kuwalipa wanavyojisikia. Mimi nadhani ustaarabu huo hebu tupate kama serikali. Watanzania wenzetu wanateseka, wanadaiwa kwenye mabenki na hawalipi riba. Sasa Mheshimiwa Spika, wakandarasi wa kigeni wanalipwa zile riba wanayodai serikali, lakini hawa ndugu zetu wengine hawaangaliwi na serikali. Mimi ninachotaka kusema Mheshimiwa Spika, tusichukulie Watanzania wenzetu kwa utulivu walio nao tukaona kama tunaweza tukacheza tunavyoweza. Mheshimiwa Spika, wizara hii haina chanzo mahususi cha fedha. Kama ambavyo tumeona tumetoka nyuma, Wizara ya Ujenzi, TANROADS, TARURA wanaenda vizuri, na Wizara ya Maji ipate chanzo cha uhakika, la sivyo tutaenda hivyo hivyo na matatizo haya yataendelea. Kwa hiyo kama ambavyo tunapata hela kwenye mafuta, iangaliwe namna kuwe na chanzo cha uhakika. Kama kitatoka kwenye mafuta, basi RUWASA wawe na hela ya kutosha waweze kutekeleza miradi yao. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu wizara hii haipati fedha na hata fedha tunaitengea nyingi, lakini inapata almost nusu ya bajeti yake, mimi nadhani serikali jambo hili liangalie. Na Mheshimiwa Spika, hili tuseme ni tatizo ambalo wizara hii inayo. Na Mheshimiwa Spika, ikiwezekana sisi kwenye kamati tumeshauri sana na tumeshauri kweli kweli. Na Mheshimiwa Spika, tunaleta taarifa kwako. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa Spika, jambo hili sasa lichukue, li-internalize ili uinusuru wizara hii na uinusuru taifa letu kwamba huduma ya maji ni jambo la msingi. Lakini nikija kwenye miradi ambayo haijakamilika katika jimbo langu, mradi wa kata ya Ilindi, RUWASA walitoboa kisima, TANESCO wakapeleka umeme, kile kisima kimebaki hivyo hivyo. Wananchi wanashangaa, imekuwaje kisima kimetobolewa hatupati maji na umeme ulishapelekwa? Kwa ni kioja ambacho wananchi wanashangaa kweli kweli. Lakini kata ya Kigwe mradi ule unaunganisha vijiji vitatu, viwili, Mapinduzi na Kigwe. Mradi huu mkandarasi alishapewa, haendelei na kazi kwa sababu hajapata fedha. Kijiji cha Chali, kata ya Chali, kijiji cha Chali Makulu, Chali Igongo, Chali Isanga, mkandarasi alishatekeleza mradi kwa shilingi milioni 800, hajalipwa hata senti 5, hata advance payment hajalipwa, naye anadai na mradi umesimama, ameshafikia bomba milioni 800 lakini hajalipwa hata kidogo. Mradi wa maji kata ya Ibihwa, mradi ule mkandarasi amejitahidi kwa kiasi kikubwa, naye amebidi asimame kwa sababu hajapata fedha. Mheshimiwa Spika, lakini katika mji wa Bahi maji yale ni maji ya chumvi, na serikali imekuwa inasema kila wakati kwamba italeta chanzo cha uhakika. Mheshimiwa Spika, naiomba sana serikali, mji ule hatuna maji ya uhakika, na kama wanavyosema kwamba Farkwa inajengwa, na stori ya Farkwa hebu iishe, na kama hamwezi kuijenga basi msiiseme kabisa, mpaka mkianza kujenga ndo muiseme. Lakini kila mwaka Farkwa inajengwa, Farkwa inajengwa. Mimi nataka niseme, mimi nachoomba msiiseme kabisa mpaka mkianza kujenga ndo muiseme. Lakini namna hii tumekuwa tunasikiliza, mimi mwaka wa 4 nasikiliza habari za Farkwa. Mimi nilichokuwa naomba, hebu Farkwa sasa msiitaje mpaka mkija kuanza kazi ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la maji, habari ya gridi kama wengine ambavyo wanasema maji ya kutoka Ziwa Victoria sisi tunayasubiri sana, na mji wa Dodoma unataka upate maji. Haiwezekani jiji ambalo ndo makao makuu ya serikali lisiwe na chanzo cha uhakika wa maji. Duniani kote majiji makubwa lazima uwe na maji ya kutosha kwa matumizi ya wananchi wako, kwa matumizi ya viwanda na hata ustawi wa mji ule. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, Bado kuna kusuasua kwa baadhi ya taasisi za kimataifa kuhamia kwenye mji huu kwa sababu hatuna chanzo cha uhakika cha maji. Kwa Mheshimiwa Spika, nilitaka niliseme hii, lakini nataka niipongeze sana mamlaka ya maji hapa Dodoma. Wamefanya kazi kubwa kutokana na wingi influx ya watu iliyoingia katika mji huu, lakini wamepambana kwa nguvu na kwa shida, japokuwa hawana vyanzo vya uhakika. Kwa serikali, mamlaka hii waiangalie kwanza, waisaidie maji ya kutoka Victoria yaweze kufika kwa wakati.